Sister, hii kazi mimi siwezi.
Amina ni mwanangu na wale wengine ni wanangu. Kitendo cha Majuba kunitenganisha na wanangu, nilimwahidi hatopata furaha mpaka pale tutakaporudiana naye. Nimeanza kuharibu ndoa ya mwanangu Amina, sasa imefika wakati wa kuyatimiza yale niliyomwahidi. Sasa imefika wakati wa kuyatimiza.
La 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 la, vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba.
Wewe naye asubuhi asubuhi unakaa njiani hata kufanya usafi unashindwa wewe vipi?
Dagile wewe ukoje? Yaani una mdomo kila siku wewe tu.
Gari ya nyuma Bagamoyo hiyo. Bagamoyo. Akulunge Kidomole gari hapa Kiwango Msata Mkoba Chalinze kwa
Hii inawezekanaje? Yaani kelele za watu makondo wakipiga debe magari nayasikia vizuri tu, nikitazama sioni chochote. Hivi imekaje kaje? Au ni mawenge yangu tu? Sio njaa, sio njaa. Ila hii miji ya watu hii. Sasa kindumbwendumbwe hiki mimi tu siku ya kwanza. Yule mwanangu naye usiku hata kwenye simu ndo maana hapatikani. Hapa hapa sawa.
Bwana, huu kidogo kidogo afadhali huu. Ah.
Mdogo wangu nikwambie. Mbona unapenda kulala?
Najisikia tu kulala niache.
Yaani hapa kwanza kuna issue nimepata hapa. Hivi unamjua yule Mpemba yule wa kule, yule ambaye mwenye mashamba makubwa?
Wewe namjua.
Basi yule hujui kama yule ni rafiki yangu.
Kwa kama rafiki yako.
Bwana yule Mpemba yule ana hela, akasema nimtafutie mke. Sasa mimi nikasema yani hapo hapo, yani mdogo wangu jinsi ulivyo na jinsi maisha yetu yalivyokuwa. Hivi kwa nini niende kwa jana kiti mdogo wangu huko?
Ushaanza kuchangamka. Kwa hiyo unamaanisha?
Ndio namaanisha umkubali yule Mpemba nikaongee naye na sisi tupate riziki. Hivi mdogo wangu, hivi Washawasha iko wapi jamani? Mbona sijamuona leo?
Mimi sijui.
Tangia asubuhi sijamuona. Au ndo kaja kutomba msamaha ili afanye mambo yake yale yale mtoto jamani.
Wewe ndio damu kubwa ndio umeachiwa kila majukumu yote. Alafu anze kuniuliza mimi.
Sasa na wewe si unanisaidia hata kama mimi nikiwa sipo mdogo wangu jamani. Unajua yule ni wa kwetu.
Niache. Wewe ndio dada, wewe ndio mkubwa.
Jamani mdogo wangu.
Wewe ndio umeacha majukumu yote. Nini na wewe? Washawasha. He? Karibu.
Asante dada zangu.
Ubwabwa. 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 Ulikuwepo wapi? Sisi tumekutafuta tukuoni. Dagile. Leo tunakula. Ubwabwa.
Mdogo wangu karibu.
Asante dada yangu.
Yaani mambo ndio yanapotakiwa mdogo wangu. Sina unavyopendeza.
Dada, leo ubwabwa tunakula. Nilikuwa nimeumisi ubwabwa kweli. Asante mdogo.
Kwanza huyu jamaa kanikosea sana. Maana kanitoa kijijini lengo ya kazi ya muziki. Tena nashangaa kaja kuniweka dukani hapa. Yaani kwamba hii kazi ambayo amenipa yeye kwenye malengo yangu haipo. Na hapa anakuja kuharibu ndoto zangu kabisa.
Kwa hiyo wewe malengo yako yalikuwa kuwa kwenye muziki.
Hapa mimi nilikuwa nawaza kwamba hii kazi niache. Bora ningepambania muziki sehemu zingine, maana nikikaa humu ndani siwezi kupata chochote hapa.
Sasa unaondokaje na wakati bosi hayupo? Na je, bosi akijua kama wewe umeondoka bila kumuaga itakuwaje?
Yaani mimi nikikaa humu ndani siwezi kupata chochote. No. Maana mimi kazi yangu ni ya muziki na humu ndani siwezi kupambana chochote. Mimi hata ni bora nikasote huko nje kwenye studio za watu, mradi ndoto yangu itimie. Sasa kukaa humu ndani.
Unajua lakini sio vizuri eh? Ingekuwa vizuri ungekutana labda na bosi, ungemwambia kwamba unataka kuondoka. Inawezekana akaja hapa ofisini akanigomea, kwa nini nimekuruhusu wewe uondoke? Sasa hapo unaniweka kwenye wakati mgumu mimi, sio nitamjibu nini bosi? Wewe kwamba umeondoka au nitamwambia nini?
Yaani kama yeye akija akiniulizia ambaye nimeondoka.
Sasa hapo unajua Labda ungesubiria tu, uvute subira, uendelee kutafuta labda kazi nyingine yoyote ile ambayo itakuongezea hela, wewe uweze kwenda kukesha studio huko ambapo unataka kuendeleza kipaji chako, kuliko kusema uondoke sasa hivi. Sasa hata kama ukiondoka, utaenda kufanya nini huko unapoenda? Si sasa unaenda tena kuanza tena mwanzo ili kutafuta hela ya kukizi.
Mimi naelewa dhumuni lako ni nini. Sasa shida kwamba mimi nikikaa hapa ndani kipaji changu kinapotea, sababu mimi niko ndani muda wote. Na kazi ya muziki lazima uzuule kwenye sehemu ambazo zinahusika na muziki, sio kukaa ndani.
Basi sawa, nikutakia kila la heri rafiki yangu huko unapoenda, nakutakia kazi njema na ndoto yako ya muziki iweze kutimia, ufike mbali. Nategemea kukuona kwenye ma TV huko baadaye.
Basi poa, mimi naondoka sasa.
Alafu wewe huko nilipokuwa nimekuacha sijakukuta. Sasa nimetoka kwa mjomba wako huko, amenivuruga sana. Kwa hiyo uko kwenye hatari kubwa sana, na ukifanya masiara nitakumaliza, nitakupoteza.
Oya bro, vipi?
Kama kawaida.
Da mwanangu nidondoshe msongola hapo. Msongola.
Ah, Songola pale 5,000 mwanangu.
Mwanangu 5,000. Kwani mbali sana?
Pale hapo ukiangalia sasa hivi usiku.
Ah, mwanangu nifanyie 2,000, mwanangu alibakia naye hiyo hiyo.
Ah, mwanangu pale bila 5,000 siendi sasa hivi.
Mwanangu ungeni bless maana na hiyo hiyo tu hapo. Mwanangu hata ile yenyewe kumbe kweli mji wa watu mwanangu. Mwanangu nimevuka hapo road sasa hivi hapa nilikopo na hela yangu na simu mwanangu. Da. Sasa sijui itakuwaje. Pia bro. Kwa mwanangu kama utapata mwambia wewe.
Ndiyo mkuu, nimeitikia wito wako.
Nimekuita hapa kutokana na matatizo yaliyopo. Niongezee nguvu. Uniongezee nguvu. Sawa? Maana kuna binadamu wanaonekana wana nguvu kuliko sisi. Naomba uniongezee nguvu niweze kulimaliza hili jambo.
Niachie mimi hilo mkuu. Yule ni mtoto mdogo sana, hawezi kutushinda sisi wote wawili. Nitahakikisha nalimaliza. Niachie mimi na kuahidi.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala.